Zuko ni muuaji aliyeachana na mambo hayo na kuamua kuishi na familia yake, ambapo ana mke na mtoto aitwaye Phakamile. Akijitahidi kusahau mbanga hizo za mauaji na kutumia muda wake mwingi kufurahi na familia, mlango unagongwa. Kuna mtu anabisha hodi. Zuko anafungua, anashtuka kumwona John Klein. Huyu John Klein ni mwanaharakati wa kisiasa na mwanamahusiano ya kimataifa ambaye ana ushahidi mzito wa matendo maovu ya uongozi wa Rais Mtima. John Crane anamwambia Zuko, tunakuhitaji. Zuko anamjibu, mimi nimeachana na mambo hayo. Kabla ya kuondoka John Crane, kuna gazeti anamwachia Zuko. Gazeti lina ujumbe unaonekana kumchanganya Zuko. Mke wake ameona kile kitendo, anajaribu kumuuliza ulikuwa unaongea na nani? Zuko anamficha. Picha inatuonyesha upande wa pili. Kuna huyu mama anafanya kazi ofisi ya intelijensia ya rais. Amevurugwa baada ya mission aliyompa Tiger, huyu mwamba hapa, kumkamata John Crane kwenda ndivyo sivyo. Anakuja kutoa taarifa ya mission kufeli kwa bosi wake ambaye ni rais wa South Africa, anaelekea kumaliza muda wake na anapambana kurudi madarakani tena, lakini watu hawapendezwi na uongozi wake. Huku Zuko na mkewe wanampeleka Phakamile shule, na kwenye ofisi ya intelijensia ya rais wanaendelea kumfuatilia John Crane ambaye anaonekana kuwa kikwazo kwenye mipango ya Mtima. Wanafanikiwa kumwona John na kuanza kumfuatilia. John anafika kazini kwa Zuko. Zuko anamwambia mbona unanifuatilia na nilikwambia siwezi kufanya mambo hayo tena. John anaweka ufunguo kwenye koti la Zuko na kumpa maelekezo ya nini afanye. Anamwambia wewe ndio mtu pekee unayeweza kuzuia Mtima kugombea uraisi tena. Mimi wananifuatilia na muda wowote nitapoteza maisha. Kweli John anaamua kujiua baada ya kuona hawezi kutoboa, kwani tayari amenaswa na kina Tiger. Zuko anaamua kwenda kazini kwa mkewe na kumuaga baada ya kutambua umuhimu wa mission aliyopewa na John Crane. Baada ya kugundua anafuatiliwa, akaamua ampigie simu mkewe amuage kwa njia ya simu ili asimuingize kwenye matatizo pamoja na familia yake. Picha inatuhamisha, tunamwona Zuko yupo kwenye maroka ya airport, anafungua na kuna begi anatoa na tiketi ya ndege. Nyuma kuna wamba wanamfuatilia. Kabla hajapanda ndege wanamnasa. Anapambana nao mpaka anafanikiwa kuwaponyoka. Hapo ndipo Zuko baada ya kuona hana chaguo anaamua kuingia mzigoni tena. Ndani ya lile begi kumbe kuna ramani pamoja na simu ambayo atatumia kwenye emergency. Upande wa pili, mkewe Zuko anatekwa na watu wa Mtima wakiongozwa na yule bi mkubwa. Zuko anafika sehemu majira ya usiku, anaamua kupiga simu ya dharura kupata mwongozo zaidi, ndipo anapata taarifa kuwa mkewe ametekwa. Bi mkubwa anaanza kumshuku huyu bidada, pengine anaweza kuwa anavujisha siri na mipango yao, ndiyo maana kila misheni yao inafeli. Akatoa maagizo afuatiliwe. Huyu dada anampelekea chai mke wa Zuko aliyefungiwa. Anafika anampenyezea ujumbe kuwa mimi ni mwenzake na Zuko. Zuko yupo salama, usijali. Wakati anatoka ananaswa na inabainika kuwa ni spy katika ofisi za intelijensia ya rais. Wakiwa wanampeleka selo, anakiwasha, anaponyoka kurudi kumwokoa mkewe Zuko, waondoke wote. Bahati mbaya kwenye harakati za kusepa, mke wa Zuko anapata ajali na anaanguka juu ya ghorofa na kufa. Huku Zuko naye kajulikana alipo, kikatumwa kikosi kazi kwenda kumnasa. Hapo ndio movie linanoga sasa, action kama zote. Zuko anapambana, anafanikiwa kufika salama katika kijiji cha Maseru Rethoso alichotakiwa kufika. Phakamile naye huku anakamatwa, anatekwa baada ya mama yake kufariki. Kijijini hapo wanamsaidia Zuko na kumtibu pamoja na kumfunga majeraha aliyokuwa nayo. Anarejea katika utimamu wa mwili, ndipo anaonyeshwa sehemu kilipofichwa kisanduku chenye mafaili na siri zote zitakazotumika kumkwamisha Mtima kugombea uraisi tena. Anarudi South Africa kumpigia simu yule dada, anapokea bi mkubwa, anamwambia leta kila ushahidi ulionao tukupatie mwanao Phakamile. Zuko anapagawa kusikia mwanaye katekwa. Zuko anakutana na waandishi wa habari, anawapa mchongo wa ushahidi alionao, ila anawaambia wamsaidie kujua Phakamile alipo ili awapatie ushahidi huo.
Anaambiwa Pakamile yupo safe house anakoishi Mtima. Kidume cha kazi kikatimba mpaka safe house, amefika akakiwasha, akagawa kichapo cha maana, anafanikiwa kumteka Mtima. Bimkubwa kupata taarifa Zuko yupo safe house, anawatuma kina Tiger waende kumwokoa Mtima na kumuua Zuko. Kichapo kinatembea, mwisho Tiger anatepeteshwa. Ndipo Bimkubwa anafika na Pakamile, anamwamuru Zuko kuweka silaha chini. Waswahili wanasema ukipanda ubaya utavuna ubaya. Bimkubwa dakika za jioni kabisa anaamua kumsaliti mwanaye Mtima, anamchapa risasi na kumwachia huru Zuko pamoja na Pakamile. Kuna kucha, habari zina trendi, ushahidi unachapishwa kwenye magazeti, ndipo linakuwa anguko la uongozi wa Mtima. Zuko pamoja na Pakamile wanarejesha furaha yao na kufurahia maisha, ingawa wanamisi mama mtu, mama ambaye alianguka ghorofani wakati akipambana kutoroka alipokuwa ametekwa. Mpaka hapo sina la ziada. Movie inaitwa Heart of the Hunter, ni latest kabisa ya mwaka 2024, ni action movie ya Kisauzi Wazulu hawa, bonge moja la movie. Naam, ni kukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare pindi tu unapopata fursa ya kutembelea katika channel hii ya Wispoti Recaps. Na kama unataka kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, ni kusii tu usubscribe, lakini uturn on notification bell ili pindi tu tunapopandisha mizigo basi uwe wa kwanza kuipata.